Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Tunaye Beatrice ndugu, si ndio?
Na mtaani si makingo, mpaka watoto wana sing song.
Okay, unaweza ukavaa hiyo kama unataka kujisikia vibe kidogo hivi. Hapo unasikia?
Nasikia kabisa.
Kwa hiyo vibe kama lote.
Ukitucheki tupo
Kama lote.
all my people.
Sogezea hiyo mambo sasa hiyo.
Yeah.
Yes. Tumetoka kuongea na promoter na sasa hivi tunaongea na sijui ni meneja, sijui ni nani, unakuza brandi ama unaanzisha brandi ama ni nini?
Zote.
Vyote vyote.
Vyote.
Kwa hiyo ni meneja na mkuzaji wa brand.
Basi, yes.
Yes. Hapo kati matukio mengi sana watu wanalalamika brand unashusha, brand wengine wanasifu imekuzwa. Kwa hiyo wewe ndio unahusika hivyo. Kufanya mtu awe kwenye brand fulani kuwa juu hivi na heshima yake iendelee pale pale.
Yes, kwa juu ndio. Kabisa, kabisa.
Sasa niliona posti fulani hivi ya hapa sinayo. Nafikiri alizungumza Jay-Z, uliposti wewe. Would you rather be a trend or would you rather be forever?
Aha.
Mtu anakuwa moja kwa moja ama inakuwa kwa kipindi tu wewe unavyomfanya?
Mi nafanya kwa forever.
Moja kwa moja.
Kwa sababu ukiwa trendsetter alafu ukui forever, hiyo ni I make sense.
Because sometimes kuna ile kupanda na kushuka as a trend, lakini ukiwa forever ni mazima hiyo.
Correct. Kama Jay-Z mwenyewe.
Jay-Z.
Yeah.
Lakini sasa Tanzania kazi hiyo unaifanya, mbona watu hawawi forever? Watu wanakuwa leo wamepanda, kesho wameshuka.
Angalia wale watu wote nimemanage. Angalia Haji Manara.
Tutajie kadhaa. Kuna Haji Manara.
Haji Manara, ona. Yeye anapanda, anapanda, anapanda. Angalia Hamisa Mobeto, amepanda, amepanda. Angalia Jux, amepanda kwa event nini, I mean next week. Watu wote ambao wanapitia kwa mikono yangu wote wanapanda, hakuna mtu anashuka. Kwa sababu hiyo ndio my main thing. Ndio maana hiyo siku nilipost hiyo nini ya Jay-Z, post ya Jay-Z, would you rather be a trendsetter or forever? Kwa sababu mi kazi yangu ni kumake sure uko forever, ndio pia legacy yangu ionekane.
Okay. Lafudhi yako kama inaonekana ki Mombasa hivi ama ki Nairobi hivi, umeishi huko?
Yeah, nimeishi Nairobi.
Lakini wewe ni Mbongo?
I'm Kenyan.
Wewe ni Mkenya?
Yes.
Okay. Kwa nini umeamua kufanya kazi sana na Watanzania na si wa hao wa Nairobi?
Mi nimefanya kazi sana in Kenya kwa sababu Kenya ni nyumbani. Lakini pia when nilikuwa Kenya, a lot of Tanzanians walikuwa wananitumia messages wanataka kufanya kazi na mimi. So nikaona ni opportunity kuja hapa. So niliona a need yangu hapa Tanzania. So nikakuja, nikaanza, na vile nilianza niliona a lot of support. So nikaona, let me just stay a little bit nione kutakuwaje. Na I think ndio maana sasa niko hapa leo because people can see my work.
Unapata faida gani sasa wewe zaidi ya kukuza watu hao na kuwafanya watu wawe kwenye level fulani hivi, wasfa fulani hivi, Beatrice?
Yes. Mimi faida yangu at least naona I'm proud of the people that nimefanya wakwe forever.
Okay.
Kwa sababu nikiona kazi ile nimefanya pia mimi nafurahi. Mi nataka watu waone hii kazi wanasema behind the scenes kulikuwa na Beatrice. Kwa sababu mimi sionekanangi sana. Wale wanaonekana ni the celebrities in front of them, like for example hao nimetaja na wengine wengi. So mi ile kitu nataka ni at least even nikitoka Tanzania tuseme au nikae, I don't know, but watu wako najua Beatrice ndio alifanya na huyu mtu afike pale alikuwa.
Afike sehemu fulani.
Yeah.
Oh, mtu anaomba kazi kwako ama wewe unamtafuta mtu fulani?
No, mi sijawahi tafuta mtu.
Kwa hiyo watu wanakutafuta?
Wote wamenitafuta.
Na mara nyingi unawaanzisha watu from the scratch ama unakuta mtu tayari ameshakaa sawa?
Sijawahi, because most of the people ambao wanakuja kwangu ni watu ambao wanajulikana already.
Tayari.
Yeah.
Lakini una plan hiyo kumtafuta mtu ambaye hajulikani kabisa ukamfufua na ukamweka juu?
Maybe yes in future, lakini sasa hivi na focus more on brands kwa sababu pia nafanya kazi na wanabiashara, like for example businesses. Na businesses sometimes wanatafuta endorsement deals, wanatafuta ambassadors. So mi kazi yangu sana pia ni kutafuta ambassadors na endorsement deals. Na our ambassadors sio necessarily celebrities.
Okay.
Pia watu ambao hawajulikani, pia wanaweza kuwa ambassador wa different brands. Kwa hivyo mi na make sure that also ambassadors wanapatikana, endorsement deals zinapatikana. So that's also part of kazi yangu.
Unapata faida gani wewe?
Mi faida yangu of course ni biashara, number one. Number two, as I said, I also want to leave a legacy. Nataka watu waone, it was because of Beatrice that I'm here. So yeah.
Lengo ni kumfanya mtu aendelee kuwa maarufu ama kumsababisha mtu apate fedha?
Ni about, of course, at the end of the day ni pesa, kwa sababu unaweza kuwa maarufu bila pesa. Na hiyo, how is it beneficial kwako? Kama wewe, for example, wewe ni maarufu, lakini kama una umaarufu na una pesa, ni ya nini? It's for nothing. So mimi kazi yangu ni ku make sure that hawa celebrities wanajua faida yao, like wanajua their worth.
Kupiga pesa sasa. Kwa hiyo wewe unaweza ukanifanya mimi nikaanza kupiga pesa.
Correct.
Kwa hiyo mimi naweza nikaja tukapiga kazi.
Yeah, hiyo ni kazi yangu.
Na unaweza ukaona mimi ni mteja mzuri.
Yani kabisa.
Kweli?
Na kutengeneza mpaka watu wanaona
Piga kelele yake moja hivi. Shida. Inabidi usome masomo gani ili uwe na professional kama yako wewe?
Okay, mi niko na degree ya public relations na branding, na pia niko na degree ya law, kwa sababu lazima ujue sheria na pia lazima usomee kile unafanya, na pia kuongeza, mi napenda kile nafanya.
Yeah, of course na sheria.
I love it so much. So vile nimeisomea and I love it. Mtu akifanya kitu anapenda ataifanya even excessively. Ndio maana yeah, niko hapa sahii na napenda hata nikiona wale watu nimefanya kazi nao wana flourish, wanakuwa wakubwa.
Yes. Mipaka yako ni ipi sana sana kwenye kumfanya mtu ambaye unamsimamia, yani wewe huingii wapi? Labda hadi personal life yake ama ni kazi tu zake?
Ah, okay. Sasa mi nikiwa na mtu, for example, lazima niambie ukweli. That's the first thing akikuja kwa ofisi yangu. Lazima niambie ukweli about maisha yake, kwa sababu at the end of the day reporters watakuja kwangu kwa sababu wanajua mi ndio manager. So once nimejua ukweli, ninaweza kueither ficha hiyo aibu yake au yani nitajua vile nitapanga, kwa sababu sometimes unaweza kuta na manage mtu, lakini kwa personal life yake iko huko nje, ati huyu amelala na huyu, amelala na huyu. Hiyo inani affect mimi kwa kazi yangu, kwa sababu brands ikikuja zinataka endorsement deal ama ambassador, na bado kuna stories zinaendelea, itakuwa ngumu kwa kazi yangu.
Yes.
Kwa hivyo lazima mtu aniambie ukweli ya kila kitu ndio niweze kujua, okay, hapa tunafanya hivi na hivi. So lazima uniambie ukweli so that I know, lakini sipendi sana kuingililia personal life, kwa sababu at the end of the day kuna business na personal, but mimi niko hapo ndio nijue ukweli so that I know how to guide you.
Lakini kuna vitu ambavyo vinamshusha mtu ambapo anavifanya person.
Sana. Correct. Yeah. Kama tuseme mapicha picha za uchi. Kuna mimi mtu akikuja kwangu lazima ni mtrain, because at the end of the day ni corporates wanakuangalia, kwa sababu yani ukianza kupost mapicha sijui nude, ni una kiss kiss watu huko nje, then pia mimi inanishusha, kwa sababu at the end of the day naenda kwa corporates pale kuongea nao ndio wakupatie endorsement.
Na mteja wangu huyu ni huyu mtu wangu huyu, kumbe mbona mtu mwenyewe anaonekana huyu, kuna video fulani imekuja.
Yes.
Lakini mambo yamekuwa vice versa sometimes, inabidi utengeneze kiki ili mambo yawe mazuri. Hiyo unasemaje hiyo?
Yeah. Kiki ni nzuri, lakini mimi si fan wa kiki sana.
Lakini mshai kutengeneza kiki hivi na Mobeto hivi moja hivi, umwambie hivi Mobeto bwana, mfanya kama umerudiana na Diamond hivi, mambo yawe hivi.
Mimi sijawahi tengeneza kiki. No. Sijawahi. Sijawahi, kwa sababu at the end of kiki itafanya inalete ni uongo at the end. So mimi personally sipendi kiki kwa sababu napenda tu biashara ziendelee bila kiki.
Kipi ni best way ya ku overcome kitu ambacho kipo? Ni kuongea ukweli ama saa nyingine kusema uongo?
No, kunyamaza. Kama unajua sometimes ni kunyamaza. Kunyamaza, silence.
Kwa hiyo ndio maana mastaa wengine hawajibu sometimes.
Unasema no comment.
Unaacha mambo uende.
Si lazima uongee, si lazima uongee. Sometimes kunyamaza pia ni kuongea. Silence is golden. So mtu akikuuliza kitu hutaki kujibu, we nyamaza, reporters wafanye kazi yao. Si ndio kazi yenyu? Nyi dig in, lakini kama mtu amenyamaza hajakwambia chochote, then hiyo ndio final answer yake.
Yeah. Mastaa wa Bongo tunasikia uongo uongo mwingi sana. Mtu anajifanya na gari kali, nyumba nini, kumbe mbwembwe tu, hamna kitu. Mtu wengi wanakuja wanaongea ukweli huo Kwamba bwana mimi mtu wenyewe wa kuungaunga bwana. Sina lolote hapa town. Sasa tunafanyaje Beatrice? Nataka tutoboe, inakuwaje?
Yeah, wengi wanafanya hivyo na mi sipendi. Lakini sometimes lifestyle, unajua lifestyle ya kwa celebrity kuna a lot of peer pressure, lazima udanganye sana. Lakini mimi wale watu niko nao sipendi wakidanganya, yani they are very real. Ndio maana wanaweza pata even endorsement deals rahisi, kwa sababu ukiwa real then pia mafans wako watakupenda. For example, unaona pia kama mtu kama Romy Jons, he's so real na fans wake, na ndio maana anapata a lot of endorsement deals.
Yes, of course. Yeah.
So mi napenda mtu akiwa real to the fans, ndio ukiwa real pia watu wanakupenda more.
Sometimes wanasema unakuwa real, unakuwa unaboa, Maana saa ingine maisha yenyewe mabovu. Sasa real life maisha yako mabovu, sasa mtu anasema ah.
Lakini life yako unajua pia ina depend na life yako, nini the happenings ya life yako. Lazima uset the ball rolling kwa life yako. So that's why tunafanyanga a lot of things kama tuseme events, sijui nini. We have a lot of things that ma strategies ambazo zitafanya usikue boring. Ndio maana unakuwa celebrity over and over again.
Umeondoka Kenya.
Yeah.
Kuna kipindi kulikuwa kuna ushindani hivi wa entertainment sector Kenya na Tanzania, hususan music.
Yeah.
Yes, tulikiri Kenya ilikuwa iko juu, lakini sasa hivi naona nao wanakiri kwamba Tanzania iko juu kwa sababu tumekuwa tumevamia kule ma weekend kuja kupiga mashow nini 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 nini.
Yeah. Yeah.
Nini kimeangusha Kenya?
It is true. Yani Tanzania, you guys are so blessed. Na kweli tulikuwa juu. But I think pia nyi mliona. Alafu Tanzania, a lot of people wako blessed sana kwa entertainment. Na yes, wako blessed sana kwa entertainment na pia music.
Yani ile bless kutoka kwa God mwenyewe. Okay.
So I think mliona the need ya kufanya hivyo. Alafu nyinyi mko na culture yenyu ni very very strong kuliko yetu. So I think hiyo ndio ilitushinda, but at the same time pia Kenya tumeamka. So you can see sasa ndio tumeamka, unaona a lot of support.
Nimeamka tena. Yes, of course, you know.
Alafu huku pia Tanzania you guys support each other sana sana, mimi sijaiona.
Mbona wenyewe tunalalamika tupendani?
Sasa nyinyi hamwezi ona kwa sababu mimi ni Mkenya naona. Sasa nyinyi kwa sababu mko ndani hamwezi ona.
Wewe Bongo tunabaniana wewe, uelewi.
Hey, you guys support each other bana, mnasupportiana sana.
Bongo tunabaniana sana. Nimeona ile kwamba ukimshindwa basi ungana naye. So techniques ya Wakenya collab nini nini na Bongo, kumbe mnakuja kutuzunguka nyinyi.
Ah, si hivyo. No, ni kwa sababu tunapenda.
Nyie matalina mamazi nyinyi mnazunguka nyinyi.
No, tunapenda. We love you. Tunapenda kazi yenyu, ndio maana tunakuja, tuna collaborate you guys.
Au umeletwa kutusoma tu wewe?
No. Mimi nimekaa hapa sana, hapana.
Upeleke ripoti zako. Una miaka mingapi Bongo?
Nimekaa hapa 3 years.
Okay.
Yeah.
Lakini umeshajua vichochoro vyote.
Hapana. Hapana, no, si zote, no.
Eh? Mingo mingo zote unazijua lakini.
Najaribu kuzijua zote, lakini of course lazima ulearn kila siku ni kusoma.
Okay. Beatrice, umekuja kwa kazi moja kwa moja ndio ikuleta hapa ama kulikuwa na somebody hivi alikuleta hapa?
No, ile kitu ilinileta, as I said, niliona need. Watu wengi walikuwa wananitumia messages wana need kazi yangu. So nilikuja Tanzania, hakuna kabisa.
Hakuwa na ushawishi wa mtu yoyote hivi?
Hakuna
Hakuna mwamba yoyote alikwambia njoo ushuke tutulie hapa Bongo?
yani nakwambia hakuna. Nilikuja alafu vile nilifika ndio nilikutana na ma partners wangu. So hao ndio walinisaidia juu sikuwa najua Tanzania vizuri.
Sasa familia yako umeachaje kama uko single nini? Hakuna hizo mambo.
Mi family baba na mama wako.
Mtoto, mume nini?
No, mi sina watoto.
Kwa hiyo ukakutana na mwamba wa Tanzania. Watu wameshaweka investment fulani hivi.
Sina watoto. Familia yangu iko Kenya.
Okay, haina noma. Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Bwana, tunaye Beatrice Ndugu, yeye ni meneja lakini ni mtu ambaye anakuza kipaji ama mastaa na anafanya kazi na watu kadhaa kadhaa. Alimtaja Haji Manara hapo Mobeto na Romy Jones na wengineo.
Romy John.
Sawa sawa.
Ukitucheki tuko simple, bora.
Kwa nini sasa watu wanashindwa kuendelea kuwa mastaa? Au kuna haja ya kuwa na watu kama nyinyi?
Kuna haja kubwa sana kuwa na watu kama sisi kwa sababu watu wengine wanafikiri kuwa star ni brand. Lakini wanakosa kuelewa that kuwa brand, kuwa celebrity ni kuwa marketer. For example, lazima ujue how to market yourself kama celebrity kwa sababu ukijimarket ni unapata products na unapata endorsement deals kwa sababu wanaona that unaweza sell, unaweza uza bidhaa yao.
Yes.
So watu wanashindwa kwa sababu hawaelewi that at the end of the day hao ni marketers, celebrities are marketers. Lazima wajimarket hao ndio wapate endorsement deals. So wengine wanaona okay, mimi ni celebrity, so yani kazi yao ni kuvaa na kupost mapicha. No, there's more to that. Hawajui that wako na, hawajui thamani yao. That's the thing. So the reason why wana need watu kama sisi ni kwa sababu sisi kazi yetu ni the business side au ni celebrity side. Sisi tunaona biashara hapo. So that's how we train them to be business people.
Matumizi ya mitandao ya kijamii yamekuwa makubwa sana Bongo hapa.
Yeah.
Unao wito wowote kueleza watu namna matumizi kutumia mitandao hiyo? Maana wengine wanasema inaua, wengine wanasema inakuza.
Kweli inaua sometimes kwa sababu wengine hawajui kutumia. As I said, Celebrity ni marketer, lazima ujue kujiuza na kujiuza sana sana. Sahii tuko na social media, jiuze kwa social media kwa sababu hapo ndio brands wanaangalia, hapo ndio products wanaangalia, unajiuzaje, unajiekaje, because wanaangalia, okay, huyu amejieka poa sana kwa social media, huyu tunamneed kwa, we need them kwa product yetu, kwa ambassador wetu.
Yes.
So pia social media inachangia like 80% how you conduct yourself on social media. Kama una post tu vitu takataka tu, sijui vitu zinakaaje, then nobody will take you serious. Lazima ujiweke kama a serious person, hata kama ni musician, actor, whatever, lazima ujiweke kama a serious person, ndio pia hao wakuone kama serious, ndio wakupatie pesa nyingi. Kama unajiweka kama mtu hivi hivi tu, watakupatia ile pesa una deserve. So lazima ujiweke ni kama you're a business person, a serious business person. Even if uko entertainment industry, lazima waone that this person is, huyu ndio anafaa kwa product yetu. Yeah.
Kuna mtu mwingine ungependa kufanya naye kazi?
Yeah, nataka kufanya kazi na watu wengi, but I am very very selective. Sifanyi kazi na watu wote kwa sababu mi napenda kufanya kazi na watu ambao wako hard working, kwa sababu mi niko hard working sana. Kwa hivyo nikiona mtu hayuko hard working, hata kama wewe ni celebrity aje, siwezi kuchukua.
Kuna deals ambazo umeshazikataa za watu ambao wanataka kufanya nao kazi?
Ndio, nimekataa kwa sababu nimeona character yao sio itaniangusha mimi kwa other brands, kwa hizi corporates. Kwa hivyo afadhali nisifanye kazi nao, nitawapatia deals, but kuwa wangu wangu, like mimi manager wao, hapana.
Na wewe mwenyewe una manager?
Ndio, niko naye.
Kweli?
Yeah. Ako pale nje, ako anangoja pale nje.
So na wewe kweli?
Yeah.
Au ndo mwamba mwenyewe hapa tuko tunamgusia hapa? Inawezekana ndo mwamba mwenyewe huyo.
Manager.
Unatamani na wewe kuwa star?
No. No, kwa sababu naona stars vile wako.
Sasa mbona unawashawishi wenzako waendelee na ustar?
Taki. Hapana, kwa sababu hiyo si kazi yangu. Mi sijawahi taka kuwa star. Mimi ni business woman, napenda sana biashara sana. So kuwa star hapana, yani hapana kabisa. Lakini business ni kitu napenda sana sana sana.
Umeshapata marafiki wengi wa uongo?
Wa uongo, wa bongo.
Wabongo.
Yeah, nimepata, yeah, niko na watu wengi wananipenda, tuseme watu wengi wananipenda, but marafiki ni small circle, but watu wengi sana na wananipenda na wa appreciate sana sana sana.
Au ni wachache tu? Okay. Na tattoo yako mkononi imeandika nini?
Tattoo yangu ni the meaning of my name, imeandikwa blessing, blessing.
Beatrice.
Blessing, Beatrice inamaanisha blessing. Na wazazi wangu.
Hebu ipige hivi kidogo kamera ione huyo huko, huyo yule kule.
Oh.
Yes. Yeah.
Okay, blessing, wazazi wangu waliniambia ati kila mahali naenda nikiongea na mtu I always bless them. Yani nawapatia mashauri.
Unatoa baraka.
Yes, yani mimi sikuwa najua.
Kwa hapo umeacha mabaraka.
Kwa hivyo wazazi wangu waliniambia na ni meaning of my name, so let me put it.
Shuleni ulionekana ulikuwa na akili sana. Watu walikuwa wanakusikiliza sana.
I think nilikuwa na akili sana kwa sababu nilikuwa national school. National school in Kenya ni shule ya top candidates, yani wale wanafanya kazi, I mean wako na A's. Sasa mimi nilikuwa national school ya A's, A's, A, B, A, B. So I think nilikuwa
Uliwahi kumpigia simu Jaguar kitendo alichokifanya kama wabongo alimind hivi kipindi fulani hivi?
yeah, tuliongea hiyo siku. Hiyo hiyo siku tuliongea.
Ukamwambia oya unaharibu.
Niliongea naye, lakini sisemi tuliongea nini, but niliongea naye hiyo siku, niliongea naye.
Kidogo tu bwana. Na ulimgusia penzi lake na Lulu Diva?
Mi sijui kama mi sijui.
Beatrice bwana. Beatrice ulimwambia bwana au uligusia hivi kidogo?
Mi sijui kama
Ulimwambia bwana hii iko shemeji nzuri sana hii. Au hii sio mtu hii.
sijui hapo, I don't know, mi sijui.
Okay.
Yeah.
Nina picha kadhaa hapa. Lakini nataka uniambie ni nini ambacho hujawahi kukifanya.
All right.
Hivi hujawahi kukifanya au hujawahi kuwa opposite ya kufanya ni nini? Kutokufanya.
Kutokufanya.
Yes, hujawahi kutokufanya. Kati ya kuiba, kudanganya na kuwa na michepuko.
Ile sijawahi fanya. Zote. Okay, sijawahi, mi sijawahi iba. Sijawahi iba.
Kweli?
Yes.
Hujawahi kuiba Beatrice?
Sijawahi kuiba.
Lakini michepuko nini sana?
Danganya nini ipo hiyo?
Pia michepuko ndio.
Hiyo ipo, hamna bana kimoja.
Umesema nichague moja.
Kwa hiyo ni bosi wako ama ni mteja wako Hamisa Mobeto? Tunatafsiri nini?
Hamisa wangu, Hamisa ni client wangu.
Ni mteja.
Ni client, yes, mteja.
Okay. Anajua kuimba kweli? Na unamshawishi endelee kuimba ama aigize?
Anajua, kama mtu anapenda kile anafanya, lazima apewe chance. Kwa hivyo kama anataka kuimba, wacha tumsikize.
Okay.
Na pia acting ako vizuri sana.
Okay. Ulikutana na ambassador wa Cuba hapa, eh?
Yes.
Professor Lucas Domingo.
Yes.
Ukikutana na watu wakubwa kabisa wenye wadhifa, nini ambacho unaongea nao au unataka kujua kutoka kwao?
Wao wenyewe wananiita. Kuna as I said, mi nafanya kazi na watu wa biashara as well as ambassadors. So kuna a lot of strategies ambazo tunafanya. Siwezi sema ni nini sahi, but mtaona.
Yes. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unadili naye nini sasa Haji Manara sana sana?
Haji of course ni brand ya.
Maana nafikiri alikuwa excited sana last year. Piga picha fulani, mambo fulani anakuja nini, akakuposti mzee baba.
Okay. Hiyo that was interview alifanya America. So American Haji anajulikana kila mahali, he's really big. So yes, hiyo magazine I think apart from your magazine I'm interviewer sana na a lot of magazines outside the country, ni vile nyie hamjui.
Hadi Marekani. Okay.
Lakini Haji anajulikana sana.
Kwa watu wanamchukulia poa poa, lakini huko juu
Yaani mnamchukulia Haji poa sana, but ni mtu mzito sana, mkubwa.
mtu mzito yani, kubwa.
Yeah. Kabisa.
Okay.
Yeah.
Na Kikwete naye ukakutana naye nini?
Yes. Nilikutana naye kwa sababu ya Honorable Ridhiwani. Ridhiwani tumefanya kazi sana naye. Pia sahii campaigns tunaendelea naye. Ridhiwani ndio nimekuwa nikimanage of course behind the scenes as well. Yeye ndio alinikutanisha na babake. Hiyo siku babake alikuwa ananipatia mawaidha na nilikuwa na watu wengine wengi. So alikuwa ananiambia okay, fanya hivi, fanya hivi. Zingine siri of course, lakini alikuwa ni mawaidha alikuwa ananiambia ndio niweze kumanage the son, Mr.
Yes.
Ridhiwani, yeah.
Okay. So still bado unafanya kazi mkataba umeisha?
Kabisa, yeah, tuko pamoja.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi kwa mikataba muda fulani hivi kisha mnaongeza ama unasema bana
Tunaongeza na kila mkataba hata nini nikiwa na mtu, hakuna mtu ameshaisema tusiongeze. Kila mtu taka tu kuendelea kuendelea.
Da.
So ndio maana niko na watu wengi kutoka zamani.
Kwa hiyo faida wewe unatoa faida nyingi sana.
Sana, sana, yani mi ni muhimu.
Okay, sawa sawa. Watu wanakupata vipi Beatrice?
Instagram sana sana utanipata, unani DM, namba yangu pia iko Instagram ya WhatsApp.
Okay.
So kama unataka kunipata, my number is there, my Instagram is there, Beatrice Ndung'u, unani DM, tunaongea.
Okay. Nataka uongee na shabiki mmoja hivi wa mkoani hivi.
Okay.
Upige naye swali hivi. Eh bana, mpige simu hapa kama umesikiza maongezi yetu na Beatrice, ni Ndungu ama Ndugu?
Ndung'u.
Ndungu. Okay. 0222286077 2 au 02860770. Piga simu kwa sasa hapa. Muulize swali lolote lile. Baki tuna dakika mbili moja tu hivi. Beatrice, kama umevutiwa na kile ambacho tumeongea. Mambo vipi?
Mambo twari, mambo twari.
Mambo mzuka, huko mkoa gani wewe?
Mambo ni ngai ngai, mambo ni ndi ndi ndi.
Yaani ni full full au vipi?
Ni Faida aka Mangasini, mtaa kumgalika hapa Kidutani Kakonko.
Kigoma hiyo. Kigoma hiyo.
Bana Kigoma.
Unataka kutia na neno lako hapa bila shaka eh?
Mimi nataka kutia neno kwamba huyo kumbe yuko juu bwana. Hadi Haji Manara namjua.
Anamjua, si ndio anafanya naye kazi?
Aisee, kumbe Haji yuko juu kama Simba, kama anajulikana hadi Kenya.
Hadi Kenya, hadi Marekani anakuambia.
Aisee, nakukubali, mwambie nampatia 5 tu, sina la ziada.
Haina kweli, haina noma. Watu wamekukubali Beatrice, unajua. Huyu ametoka Kigoma.
Asante.
Ushawahi kusikia Kigoma?
Halo, Gangana Aridi na British lakini habari yenu hapo.
Kweli mbali.
Tuko vizuri kabisa.
Nzuri.
Wewe unapiga simu una miaka ngoja ngoja ngoja.
Hapa unaongea na Ustazi Sabasaba Abdullah toka Jangwani Block Elo Sumbawanga. Nimemkubali, nimempata, ila tunaomba na namba yake atutajie na sisi wadau wengine tuwe tunampa ile big up na salute kwake, tunamkubali, sisi ni shabiki yake.
Hivi ustazi wewe namba ya nini wewe ustazi?
Ah, si ndio tuko Sumbawanga, wewe utakuwa na wivu gani? Hata yeye mwenyewe atashangaa mimi niko Sumbawanga na yeye sinampa hai tu na kumpongeza kama hivi navyomsikia kwenye redio, kama wewe Ganga na yeye, hata wewe tunapenda tuwe tuna namba yako, tuwe tunakusupport.
Tena mpo Sumbawanga. Ah, ustazi. Ah, ustazi, ustazi.
5 nipe 5 unavyowapa tunaona kwenye TV. Si wafuatiliaji unawapa vizuri 5 na wewe una Tendea haki.
Nakubali Ustaz Sabasaba.
Haya bwana, baadaye atupe namba.
Haya, shukrani sana. Haya. Haya, watu wataka namba sasa.
Namba iko Instagram. Yaani wakitaka namba yangu iko Instagram hapo imeandikwa.
Ni sifuri ama sufuri?
Sufuri.
So sifuri.
Kenya tunasema sufuri.
Beatrice, shukrani sana. Mimi nimefurahi kuongea na wewe angalau dakika chache, lakini kuna mambo mengi.
Thank you.
Haki ya Mungu umetupa bless.
Thank you so much.
Tumefahamu hiyo. Kila la heri eh.
Nafurahi. Thank you.
Haina noma. Nipe 5 basi Beatrice.
Okay.
See mama.
Ya hewa.
Yeah. Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.